Kenya unasikia ground ni mbaya, hapa ground hapana mzuri. Ruto must go.
A few moments later.
Sehemu hii tulisema kwanza tupunguze gharama, tupunguze gharama.
1 hour later.
We are living in a country where the most popular man in the country for the last 20 years, Raila Amolo Odinga, cannot win an election because it's being stolen all the time. And we are forced to now enter into deals and transactions.
2 hours later.
And I want to say it here. The disinformation that has flooded social media, it is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were. That is the truth of the matter. I also want to say that times that we cannot count, Were reported that his life was in danger. He reported here. I know that he even wrote to the Inspector General of
3 hours later.
Na vijana kuanzia miaka 35 kwenda chini, adui yetu ni mtu mmoja tu. Adui yetu ni njaa, umaskini. Wamesema hatuendi shule, wameongeza fee. Sasa na Ruto, adui wa nne ni Ruto. Tafadhali tuchukue kura tutoe hao watu. Plus Raila Odinga, mimi najua Raila.
6 hours later.
Wa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto na viongozi wote walio mahali hapa, nichukue nafasi hii kwanza niwakaribisheni hapa. Hapa ni Kieni na sehemu hii inaitwa Mweshueri. Mweshueri inamaanisha mwenye kujitafutia, ama si kweli? Nyinyi hamjambo? Your Excellency, tungetaka kukushukuru kwa sababu umekuja kutuletea maendeleo. Tayari tumeona umeleta zaidi ya milioni 850. Hao watu walikuwa wamebaki nyuma kwa njia ya stima. Pesa zangu ni kidogo, nimeng'ang'ana na tu barabara. Your Excellency, ukipata barabara tusukumie. Tunakushukuru pia kwa sababu tulipozungumza na wewe maneno ya hospitali ya Naro Moru, tulikubaliana kwamba ungetuongeza machine. Your Excellency, ni vizuri nikukumbushe kwamba wamekwama kidogo, lakini wale wafanyikazi ulisema tupewe, tulipewa, lakini hawakuripoti. Kitu kimoja tu nataka kusema, nataka nimshukuru Rais kwa sababu ametuletea maendeleo. Na kwa sababu nyinyi mnajua mimi saa zingine husema kama mbaya mbaya, leo sisi tunasema Rais amefanya vizuri kutuletea nini? Maendeleo. Na tungetaka tumhakikishie asiwe akiambiwa ati asikuje Nyeri. Sisi tunataka akuje tena na tena na atuletee nini? Si ni kweli? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Nĩ ithuĩ twathondekire thirikari ĩno. Rĩu tũikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa. Si lazima tu
Later.
Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road.
Tomorrow.
Hata hawa wananisumbua na makelele makelele hawa. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi, mfanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera. Mwambie hawa wananchi, kilimo mtafanya nini, barabara mtafanya nini, sitima mtafanya nini.
1 hour later.
Ya kwanza ni kwamba mimi nilisema ya kwamba hii Northern Kenya ili iungane na Kenya ile ingine, ni lazima tutengeneze barabara ya kutosha kutoka hapa mpaka kuunganisha na Kenya ile ingine. Na mimi nimekuja hapa Mandera leo, hii Northern Kenya, niwatangazie mchana mapema ya kwamba Serikali ya Kenya itajenga.
A few moments later.
Tunajenga soko ya milioni 300 na pia Kianjai tunajenga soko ya milioni 300 kwa sababu tulisema mama mboga na wafanyabiashara wafanye biashara mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna heshima, mahali kuna cold room, mahali kuna stima na mambo yale mengine. Watu wa Maua tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Hapa hapa Meru tunajenga soko 8 mpya na zingine 4 tunaipangia, kwa sababu tunataka kama ni biashara ile mnafanya yoyote ya mboga, ya miraa, ya hiyo ingine, yote ipatikane sokoni na tuwe na soko ama market infrastructure ambayo itasaidia watu wa Meru kwa biashara yao. Na tunataka hiyo soko vile vile itusaidie wakulima wetu, mimea yao, mazao yao wapate mahali ya kuuza, ili pia tuwe na chakula, tupunguze njaa, tufanye biashara, tuondoe umaskini, tukuze uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Maua tumekubaliana twende namna hiyo ama mnasema twende namna gani? Maua hoye! Maua hoye! Leo vile vile nimekuja Meru hii na nataka mnisikize vizuri. Nimesema ya kwamba wakati nilikuja hapa mliniambia kuna manyumba nyingi Meru ambayo haijapata stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo mimi nimekuja hapa na ninaenda kuanzisha mpango mkubwa ambaye tumeweka pesa ya serikali bilioni 1 na milioni 800, 1.8 billion tuunga
2 hours later.
Kwa hivyo mimi message yangu kwa Mulembe Nation, hii maneno ya kusema nyinyi ni Bukusu, nyinyi ni Malagori, nyinyi ni Waidao, nyinyi ni Waisuga, nyinyi ni Basoso, nyinyi ni Marama, nyinyi ni Wakisa, hiyo maneno muachane naye. Muungane nyinyi nyote kama Mulembe. Mkishafikisha kula milioni 5, tafute Riggy G tuketi na wana Kalonzo na Matiang'i na wengine, tuseme sasa tuko hapa, hizi ndizo kura zetu,
Alafu tumpange serikali.
tupangane namna gani? Sasa nyinyi mnapita ati Raila apange nyinyi.
Jambo. Wananchi wa Kagio hamjambo? Kagio Moriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi watu wa Kagio nione. Hey. Kwanza watu wa Kagio, mimi nataka niwaambie pole sana, nimechelewa kidogo, lakini sijachelewa kwa kulala, kazi ndio mingi, si ndio? Na mimi nimekuja hapa leo Kirinyaga kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya
Later.
Sasa kuna jamaa hapa amenikaza sana, ananiambia sema miraa kwanza. Sema miraa. Haya, ngojea kidogo. Wacha kwanza niseme maneno ya university. Si namna hiyo? Hapa kwenu muko na sehemu ambayo mmetuambia tuweke university. Si namna hiyo? Hiyo university
A few moments later.
iende Mwenje, iende mpaka Matweku. Ni nyinyi mlimtuma ama ni kunipanga amekuja kunipanga?
6 hours later.
Don't tell me. Don't tell me. Don't tell me. Do not tell me. Don't tell me. Because I know it all.
I am hereby suspending with immediate effect the following ministers for a period of 3 months. 1, Honorable William Ruto, Minister for Agriculture. 2, Honorable Samuel Ongeri, Minister for Education.
I have not received.
So I will say them without fear, without favor. One, I want to say that
Mr. President, June 25 is here again. Please don't make a mistake. Tena, ukisoma finance bill yako, make sure umefanya proper public participation.
Hatutaki tena turudi kwa bunge. Si mnajua? Kwani hii bunge imechange mali ilikuwa? Tutatokea tena if utaleta tena zile taxes zenye si friendly kwetu. Weka taxes zenye ni friendly na utuambie pesa tunalipa taxes inafanya kazi. That's not your money, Mr. President. Mr. President is warning us. How can you warn your bosses? We elected you. You are our slave. You work for us. Not wewe unatuwarn. Sisi ndio tunafaa kukuwarn because pesa yetu inapotea, si ndio? Otherwise, thank you.
Mimi nawauliza watu wa Suna West na watu wa Migori, munasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Munasema tuunganishe Kenya iwe moja na tufanye
Nini nawaambia 2027 Ruto akipita na anajua ni tamu yake ya mwisho, atatuchinja sisi wote. Mimi nawaambia ukweli, na wale wa Kenya wenye wanasikia wasikie, kama wanajua kila mtu achukue kura hiyo siku, na vijana kuanzia miaka 35 kwenda chini, adui yetu ni mtu mmoja tu. Adui yetu ni njaa, umaskini.
2,000 years later.